Nimesema
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza wanaume kuvaa nguo ya rangi ya rouge.
nyekundu.
Sasa pako baadhi ya wanazuoni wanakuambia ikichanganyikana na nyingine rangi na kuwa jaiz.
Naam.
Wengine wanakuambia ni hasatan kwa wanawake. Sasa ni hasa kwa wanawake hiyo rangi.
Na hiyo umeongeza wewe, hilo la mwisho.
Nimeipokea
Hilo la mwisho ni la kwako. Naam. Naam, kijana anauliza anasema alishapokea iko hadithi mtume wetu Muhammad sallama ametukataza kuvaa nguo nyekunda. Nguo nyekundu mtume amekataza. Taaliq sharhi ya mashekhe wakasema kwamba ikiwa kama itakuwa imechanganyikana, yani isiwe nyekundu tu yote, ikiwa imechanganyikana na rangi zingine na nini, inajuzu. Ni kweli inajuzu. Kitu ambacho napendelea muelewe, hadithi ni sahihi. Kitu ambacho napendelea muelewe ni kwamba kila ambacho dini ilikataza kuna sababu. Inawezekana wewe kwa muda huyo haujajua ni kwa nini, kwa sababu hujapokea au hujasoma, lakini iko sababu na hikma, wallahu alam. Na sababu na hikma Mungu ndio anajua zaidi. Wanasema kwamba vya wekundu al-khalis, al-ahmar al-khalis, yani kitambaa chekundu, nguo nyekundu ambayo haina rangi nyingine, nyekundu tu sana, zinapendwa na mapepo machafu. Mapepo machafu ndio yanapenda sana vya wekundu. Kwa hiyo acheni kuvaa kwa sababu yatawavamia, yatawasumbua, ndio hikma. Lakini asli yake ilikuwa ni jaiz, na ndio maana inapokuwa imechanganyikana na vingine, mashaikh wakasema inajuzu. Ama ikiwa ni nyekundu tu, la, haijuzu, sio kwa mwanamume, haijuzu hata kwa mwanamume. Nyekundu tu la yajuzu, isipokuwa kama itakuwa imechanganyikana na vingine. Kwenye hadithi nyingine katika Sunan An-Nasa'i, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema khairu thiyab albayadh ilbasuha wakafinu fiha mautakum. Mtume akasema kwamba vazi bora kwa wanamume, Mtume anasema vazi bora kwa wanamume ni nyeupe. Nyeupe ndiyo bora kwa wanamume. Na akaelekeza Mtume akasema vaeni vyeupe, ilbasuha, vaeni vyeupe, wakafinu, na mauti wenu jalieni sanda zao ziwe nyeupe. Kwa lugha nyingine, maiti ukiweka hata msanda nyeusi labda kijani inajuzu, lakini bora ni nyeupe. Hikma iko wapi? Ni ile ile walisema, kwa sababu nyeupe inadhihirisha mbio uchafu. Kaka, mtu anaweza kuvaa kanzu yake nyeusi hata mwezi mzima sana, ili kutiatia tu manukato tu basi, lakini nyeupe uivae mwezi subutu, itakutoa nishai.
Naam, shehe, nilikuwa naulizia kuhusikana na jambo la mtu kusomea ruqya kwenye maji.
Naam,
Naam, kuna wasomi ambao wanazungumzia kuwa inafaa na kuna wengine wanasema haifai. Sasa hapa.
naam, inajuzu. Kijana anauliza kuhusu ruqyatu shar'iyya, kusoma ruqya. Mtu ameumwa au unaumwa, mtu ukajisomea au mtu ukamsomea, inajuzu na imepokelewa katika dini. Nimekuelewa vizuri sana, lakini usia wangu ninakuhusieni kabla sijajibu huko mwisho, ikitokea ukaumwa, usendi kwa mtu akusomee. Ikitokea ukaumwa ugonjwa aina yote, usendi kwa mwalimu wala shekhe akusomee, lakini jisomee mwenyewe. Alquran kulluhu shifa, Qur'ani yote ni dawa, usizarau hata moja. Kama unajua alhamdu, soma hiyo alhamdu. Kikubwa tu uwe na ikhlas na uwe na yaqini, usipimi, usimjaribu Allah, Allah ajaribiwe, lakini jisomee. Kuna faida nyingi. Kwanza, kwa zama za leo hautaibiwa hela, hautaombwa hela wakati unajisomea, maana watapeli wako wengi. Alafu faida kubwa hasa, yawezekana na wewe ukawa miongoni mwa wale 70,000 watakaoingia peponi bila adhabu wala hisabu. Tulishaisoma hadithi hapa. Mtume alisema wataingia watu 70,000 peponi bila kuhesabiwa wala kupimiwa matendo. Ni wale ambao watakuwa wameeneza masharti hayo matatu. La kwanza, Mtume akasema la yastarqun. Katika maisha walioishi duniani walikuwa waombi wasomewe rukia.
Akiumwa haendi kwa mtu amsomee, anajisomea mwenyewe. Kwa hiyo kama unaona unataka kusomewa utajikuta umejitoa huko. Naam, hilo ndo ambalo Mtume alimiza sana, la yasakun. Sharti ya pili Mungu anasema wala yatatayarun, na katika maisha yao waliesha wakuwa na masuala ya kusema hili swala ni mkosi, kuna mkosi, kuna nuksi, kitu kinaitwa nuksi au mkosi hamna kwao. Wao wanajua kwamba yanayotokea bikadari llahi subhanahu wa ta'ala, alipanga Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sifa yao ya tatu ambayo ni ya mwisho, wa ala rabbihim yatawakkalun, na mambo yao yote wanayotekeleza wanamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kijana anauliza, anasema kunako ruqya. Ruqya unaweza kumsomea mgonjwa moja kwa moja, moja kwa moja, huyu ndo anaumwa, ukamtenga hapo ukamsomea. Na ruqya hiyo hiyo unaweza kusomea dawa ile ile dawa ambayo anataka kutumia, iwe ni dawa ya kisuna au iwe ni hizi dawa umezoea nyinyi, ukaisomea yeye, alafu ukampa kunywa. Anauliza swali, maji mfano ni Zamzam au ni maji haya ya kawaida mazuri, nataka kumtibu labda mwanangu, acha niyasomee maanafhi, nasoma alafu bana imethibiti. Anauliza vipi? Kuna mashehe sawa na kauli yake, kuna mashehe wanasema inajuzu na kuna mashehe wanasema haijuzu. Anataka ya kwangu sasa, yaani wewe unasemaje? Nadhani ndio malengo yako. Naam, mimi nasema inajuzu kusomea kwenye maji. Naenda na kauli ya mashehe wanaosema inajuzu kusomea kwenye maji, kwa sababu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema ma'u zamzam lima shuribala, maji ya Zamzam yanakwenda sambamba na nia ya mwenye kuyanywa. Ukiyanywa kwa kuwa unasikia kiu, ili amalize kiu, ni maji yatamaliza kiu, na ukiyanywa uko na njaa, ili njaa iishe, njaa itaisha, inakuwa ni chakula. Na ukiyanywa uko na maradhi, ili iwe dawa yanakutibu. Kwa hiyo ilithibiti kwamba na maswahaba walikuwa wanayasomea maji ya Zamzam, na mashekhe wengi wamehimiza kwamba vile ni dawa, ni vizuri uitumie mara mbili, yani mara mbili kwa maana ni dawa na uyasomee pia juu pawemo kisomo, alafu yatumie. Tambihi, unapokuwa umepewa maji ambayo yalisomewa iko ruqya kwa malengo labda ya kukoga, usendi kukogea chooni, kwa sababu tayari kuna Qur'ani ndani yake. So kogea sehemu yoyote ambayo iko tahir, ambayo sio chafu. Usendi kukogea wapi? Chooni, kwa sababu chooni ni amakini shaitan. Wallahu a'lam. Naam, mkawa hivyo ndo aje. Naam, Mtume alikataza kuegamia mikono yote miwili, tia miwili watu waone. Mtume alisema huyu mkao ni mkao wa watu wa motoni. Huyu mkao huyo wenye hawajamuona mtazame vizuri. Mtume ametukataza, haijuzu na inakuwa haipendezi kabisa kuikaa huyo mkao kwenye safa huko unangoja sala, na hasa inapokuwa ni siku ya Ijumaa, khutba inatoka, ndo kabisa haipendezi. Mtume alisema ni mkao wa watu wa motoni, kama kisa alitukataza Mtume wetu Muhammad salama wanamume kulalia tumbo. Mwanamume haijuzu kulalia tumbo, yani haipendezi. Labda ikutokee umebiringita muusingizi haujitambui, lakini wewe kama wewe na akili yako kuamua acha, la yajuzu. Lakini kwa wanawake inajuzu. Kwa wanawake inajuzu kulalia tumbo, kwa wanamume haijuzu kulalia tumbo ya Abbas. Wanamume inajuzu kulalia mgongo, kulala chale mnaita. Mwanamke kama yuko na mume wake haijuzu kulala chale. Ndio Uislamu. Mal hikma fi dhalik, kuna hikma ndani yake. Naam. Mwenye akili anafika naelewa bila toksa. Mwenye akili anaelewa. Mwanamume haijuzu kulalia tumbo. Hikma inaeleweka. Sababu mashaitani ni maadui zenu, fattakhidhuhu adua, na nyinyi wageuzeni kuwa maadui. Yanaweza akakuingilia kinyume na maumbile. La yajuzu, maana biko bichafu. Ndio maana usilalii tumbo mwanamume. Na kwa mwanamume inajuzu kulala chali, kwa mwanamke haijuzu kama hayuko na mume wake, kwa sababu pia inaweza kumuingilia. La yajuzu. Ndio Uislamu inshallah. Uislamu haukuacha kitu. Tatizo ni kwa sababu Waislamu hawataki kufuata madarasa, hataki kusoma. Maswali matatu ya mwisho.
Naam ya walad. Naam.
Zinatakum inda kulli sala.
Sema sana sikusikia.
Ikiwa kwenye hadithi walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
Naam.
Kwa nini ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli sala?
Naam. Hiyo inagusi kwenye amali. Hiyo inagusi kwenye matendo. Kijana anauliza swali. Tumeshasoma hadithi hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizami miili wala atizami sura, lakini anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Analeta aya katika Suratul Araf. Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ibn Abbas akafasiri akasema almuradu bi inda kulli masjid ay inda kulli sala. Mungu anasema enyi wanadamu, na malengo ya wanadamu ni Waislamu, khudhu zinatakum, pendezeni, vaeni vizuri. Aya inasema inda kulli masjid, mnapoenda msikitini. Ibn Abbas akasema ili neno msikitini, malengo ya Mungu inda kulli swala, mnaposali. Kwa lugha nyingine, hata kama unasalia chumbani kwako, ima ni sala ya sunna, ima ni sala ya faradhi, ulichelewa chumbani, vaa vizuri upendeze. Maana kuna mwingine akisalia chumbani, wakati mwingine anachukua na kitenge la mke wake, au anavaa lushati ambalo hawezi kwenda nalo msikitini kwa hoja kwamba si chumbani. Aya inakusudia kwamba kwenye sala pendezeni, peu importe pe mnaisalia, lakini mfanye nini? Mpendeze. Kwa hiyo kijana sasa aje, mbona hadithi sema atizame kwenye la, bali na matendo Allah anayatizama. Na ndio maana ukitizama hata kunako aya zingine Mwenyezi Mungu alisema udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mliokuwa mna yatenda. Kwa hiyo matendo yana nafasi pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala anayatizama. Kwa hiyo na hiyo kwenye aya inaonyesha matendo, tuvae tupendeze, na ni moja miongoni mwa neema Mungu akikupa anapenda. Anasema Mtume kwenye hadithi, inna Allaha yuhibbu an yura athar ni'matahu ala abdihi idha an'ama. Allah anafurahi na anapenda anapomneemesha mja wake, athari ya ile neema ionekane kwa wengine, wengine waone kama ya jamaa siku alhamdulillah, mambo mazuri. Ili na wewe ukiambiwa mshukuru Mwenyezi Mungu, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kunako neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hadisia. Wa pili, naam, sema sana, tumesema watatu.
Ya shetani na jini.
Ipi tofauti ya shaitani
Na jini. Na jini.
Na jini? Naam. Ipi tofauti ya shaitani, Satan en français, satani mkirundi, na jini? Naam. Swali ligumu eh? Jini ni kategori, kama vile kuna mtu katika watu kuna wanamume, kuna wanawake, kuna wema na kuna wachafu watu. Kuna malaika, malaika ni wasafi. Kisha kuna majini. Majini ni nyingine kategoria aliumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba malaika, na malaika Allah, Mtume Muhammadin sallallahu alisema aliwaumba katika nuru, katika mwanga umucho, akaumba malaika. Baada ya malaika Mwenyezi Mungu akaumba majini. Wa khuliqal jan, kama alivyosema Mtume, min marijin min nar, Allah akawaumba majini kutokana na moto, cheche, nyinyi mnaita chenga za moto, akaumba majini. Ni kategoria viumbe. Katika hiyo kategoria viumbe, Ibilisi aliumbwa na yeye mwa hiyo kategoria. Kwa lugha nyingine, Ibilisi ni jini. Nimeeleweka eh? Ibilisi sio mtu, ni jini. Ibilisi sio malaika, ni jini. Kijana muulize, tofauti iko wapi kati ya jini na shaitani? Jini ni aina ya kiumbe, kama vile binadamu ni kiumbe, malaika ni kiumbe na jini ni kiumbe, na yako mengi, idadi yake anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo Ibilisi, illa Iblis aba wastakbar, illa Ibilisa kana min aljin, isipokuwa Ibilisi alikuwa ni katika majini. Ibilisi ni katika majini. Tofauti iko wapi na shaitan? Neno shaitan ni neno la Kiarabu Na inatoka katika fi'il inaitwa shatana. Shatana mkiarabu maana yake almatrud min rahmatillah. Shaitani ni kila kilichotengwa, kilichowekwa mbali na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata katika binadamu wapo mashaitani. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Yaani wapo watu ambao Mungu aliwatenga mbali na huruma wake. Yaani kwa lugha nyingine hawahurumii sana. Wapo, Mungu atutenge mbali mimi na wewe na wengine wote katika hao. Na ndio maana kwenye kujilinda huwa tunaomba ndio tunasema minal jinnati wan nas, sababu yako majini machafu ambayo Allah aliyatenga mbali, ndio mashaitani tunaita, na wako binadamu wachafu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kuna rehema yake aliwatenga pia mbali. Na ukishakosa rehema zake Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, hata ukahurumiwa na viumbe waliobaki unakuwa umeshaharibikiwa, kwa sababu kila mtu analilia sana rehma, na ndio maana hautamaliza sala isipokuwa utasema bismillahi rahmani rahim, kwa sababu ndio kitu kila mtu analilia, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kwa viumbe wote, na Mwenyezi Mungu mwenye neema yake haswa kwa waumini, wakana bilmu'minina rahima, ambayo rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa waumini. Allah tujalie tu miongoni mwa wale wenye kupata. Kwa hiyo mashaitani yamo katika jini na yamo katika binadamu. Ama majini ni aina ya viumbe alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Yako aje? Yana miguu mingapi? Yana sura ngapi? Yanafanana aje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba hakutupa uwezo sisi wa kuweza kuyaona kwa macho. Huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kimaumbile kama labda tungeyaona pengine tunaweza tukashindwa kumudu na pengine tunaweza tukaangamia, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaifu, mwanadamu ni dhaifu kila kitu. Na ndio maana kipimo wanapimia wanachuoni, Mtume wetu Muhammad sallama alipomuona Jibril, wa huwa malaika, Jibril malaika, Mtume alipomuona kwa mara ya kwanza kule pangoni, Mtume alitaka kukimbia, na yeye ni malaika. Jibril akawa anamshika na ikra, na Mtume akawa anatetemeka. Na hata baada ya kisa alipomwacha alikimbia mpaka kwa mke wake Khadija, na akimwambia zamiluni, zamiluni, nifunikeni. Na ndio wanasema kwamba Mtume Muhammad katika uhai wake wa miaka 23 hakupata kumuona Jibril alayhi salatu wassalam ala suratihi allati khalaqahu Allah, katika umbile lake ambalo Mwenyezi Mungu alimuumba. Mtume alimuona Jibril mara hizo mara mbili tu. Mara ya kwanza ni kule pangoni fi gharu Hira, na mara ya pili ni katika usiku ule wa safari walipokuwa wanaenda kuleta sala mbinguni. Ama turu zingine zote, kuna wakati alikuwa anamjia ndani ya ndoto, kuna wakati alikuwa anamjia kwa sauti kama ya kengele, na kuna wakati alikuwa anasikia sauti, na kuna wakati alikuwa anamjia katika umbile la binadamu kama ilivyokuwa mashuhuri kwenye hadithi Jibril aliyopokea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Wallahu a'lam. Naam.
Muhammad sasama alikamilisha ndoa kwa Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Amefanyaje?
Alikamilisha ndoa, kamilisha ndoa Bi Aisha akiwa na umri wa miaka mingapi?
Ali,
Bi Aisha
unaposema alikamilisha unakusudia? Maana swali lieleweke pia.
ndoa inakamilika
Au alioa, kama nimekuelewa vizuri. Naam, hili ni swali watu wengi wanapenda kuuliza. Mtume alimuoa Aisha na miaka mingapi? Wala hakuna aibu. Na kwenye dini yetu inajuzu. Wallahi dini nzuri sana, isipokuwa wasioielewa. Mtume alimuoa Aisha akiwa na miaka 6. Miaka 6. Ametumia neno lizuri, akaikamilisha. Katika dini hakuna kukamilisha. Ukishaoa umeoa, imekamilika. Alianza kuishi naye kama mke Aisha pindi alipoeneza miaka 9. Hiyo miaka 9 Aisha alikuwa tayari amevunja ungo. Nadhani hiki swali kinaeleweka eh? Alikuwa amevunja ungo. Kaka, miaka 9 ya wale watoto wa Kiarabu tena wazama zile, Sio 9 za hawa binti zetu wa hapa. Maana kila kitu nyewe mnapimia hapa. Miaka 9 sikatoto. Nadhani ndio akili za wengi zinaenda hivi. Ni hawa wa kwetu. Hata hawa wa leo tunaishi. Hawa wa leo tunaishi. Unaweza kumkuta mtu unaambiwa huyu yuko na miaka 26 kule kuona watu, kule tunaita kuona watu. Wewe ukiambiwa unasema sikubali. Hiki baba kizima hiki. Kwa sababu huku kwetu ukimkuta wewe miaka 26 bado ni mtoto anaemelewa kwao, tena mdogo. Sio kama naeleweka eh? Nadhani mtizame hata wacheza mpira. Kwa wale wanafuata mpira wanayaona sana. Ukiambiwa fulani Kylian Mbappe ana miaka hii, tena ubishi, unasema yeye ndio miaka yake. Lakini ukitajiwa joueur yote mweusi kama wewe kutoka Afrika, kwanza ndio unabisha sasa, hii miaka yake wapi? Si huwa mnabishana? Kwa sababu mnajua kama hapana, kwa huko haiwezekani. Kwa hiyo alimuoa yuko na miaka 6, kwa kuwa ni mtoto mdogo akabaki kwao. Alipokuwa mama ndo akaanza kuishi naye. Inajuzu katika dini wewe ukaenda kwao na mwanamume kwa baba wa binti ukamuoa mtoto wa kike hata akiwa na umri chini ya hapo, ukatoa mahari mkakubaliana na wazazi, mke wangu huyu, ukamuoa, alafu nilindieni naye, wakakulindia mpaka siku atakuwa. Nyinyi mnaliona kama ni ajabu kwa sababu tumediriki zama ambazo wanawake ni wengi, ndio maana mnaona kidogo ni ajabu. Lakini kuna nchi ambazo zipo wanawake ni dhahabu. Sijui kama naeleweka hilo. Wanawake ni dhahabu. Unaweza kukutana mtaa mzima labda wa binti ni wangapi, kakichomoza tu wenye kutaka kumuoa labda ni watu kama 20 au 15. Kwa hiyo ni swala la kuwahi, na Mtume hakufanya yale kusema eti labda ni pupa, la. Mtume Muhammad sallama ni kiigizo kwa umma. Kwa hiyo alipokuwa anatoa mafunzo mara nyingi alikuwa mengine anaonesha kwenye matendo, kwenye pratiki. Juu kama asingefanya hivyo Mtume, leo angekuja mwingine akasema ni affaire mineure, akaanza kuchafua kwamba ameoa mtoto mdogo, amefanya vile, lakini la, sio kweli. Na ndio maana aliishi naye mama yetu Aisha radhiyallahu anha miaka ile 10 ya Madina. Mtume akafikia kufa, Aisha umri wake yuko na miaka 18. 18 ndoa Aisha amefikia, na hiyo miaka 18 kafikia. Nilishaongea kisa hapo, yeye na Mtume wameenda kukimbia kwa mara ya pili. Mtume tayari umri wake yuko kwenye 60 kule, 60 na 61, 62, tukakimbie tena. Mtume akamuacha Aisha. Kwa nini? Kwa sababu hiyo miaka 18 ni Aisha kweli. Sijui kama naeleweka eh? Amekuwa mama 18. Au huku kwetu ukitazama 18 labda ndio binti anachipukia. Kwa hiyo msiwe mnafananisha. Sawa jamani? Kwenye dini yetu kukua kwa mtoto mwanamume sio umri, ni pale anaanza kujiotea ndio anakuwa amekua. Na kwa mtoto mwanamke kukua, kugera mubigero, sio umri, ni pale ambapo anavunja ungo, ndio na kalamu ya Allah inaanza kuandika. Kwa hiyo hii kujiotea kwa mwanamume au kuvunja ungo kwa mwanamke haidependre na miaka. Kuna mtoto mwanamume anaanza kujiotea miaka 13, 14, na kuna mtoto mwanamume anachelewa anajiotea kwenye 15 au 16. Kama jinsi kuna binti anachelewa anavunja ungo kwenye miaka 17, 18, na kuna mwingine anavunja ungo kwenye miaka 11. Wazazi wanajua zaidi. Kwa hiyo akivunja tu ungo anakuwa tayari amekuwa kwenye dini, anaanza kuhesabiwa. Sawa na ile hadithi tuliyosoma hapo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema kwamba kalamu ya malaika imeinuliwa kwa watu wa aina tatu, akasema wa anisibi hata yufik, na mtoto mdogo mpaka pale atakapokuwa. Na kwenye nini ya pili akasema hata yahtalima, mpaka pale atajiotea. Kiota kama uko mtoto wa kiume kakua huko. Maana kuna wengine kuna mitoto mingine hata alijabale alijaanza kujiotea lakini lina ndevu. Wako huko watoto leo wanakuwa kuna mapwale yenyewe mnaita manyoa. Wewe mbona uko na ndevu? Kumbe bado ni boga kiko tu hapo. Pengine kwenye miaka 10 na ngapi ndio unasikia tayari amejiotea. Na wazazi wanajua. Sasa mtoto mwanaume akianza kujiotea na sauti Linaanza kubadilika. Kwa wale ambao wamezaa madume wanaelewa, na kabinti kanajulikana, kakianza tu kuvunja ungo anakuwa na aibu aibu nyingi sana. Allah tulindie mabinti zetu na watoto wetu. Kwa hiyo dini yetu ni nzuri, tufate mafunzo ya dini na ili tufaulu duniani na kesho akhera insha Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.